Tombwama anatombola Yesu we sijakolinga nalo zangu anatombola Yesu we aletombola anatombola Yesu we. Beta malolo alea si tombwa yawe tombola Yesu we ale tombwa anatombola Yesu we tombwa si. Tulikuya tumwambia Bwana inuliwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni heri mbwa ambayo iko hai kuliko simba ishafariki. Aseme imbwa yenye iko hai inazidia simba ishafariki valeur. Maana yake nini? Hakuna vingine tunaweza tafuta sababu uzima. Kama kingali mzima inamaanisha Mungu atafanya nawe vikubwa. Kama kingali mzima inamaanisha bado Mungu hajaachana na usikate tamaa. Ndio maana nakufikisha leo. Patia Yesu makofi. Patia Yesu makofi. Seigneur, nous disons merci. Msomaji.
Tunasoma kitabu ya Luka sura yake ya 15, sura yake ya 17 mstari wa 15.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mmoja wao alipoona kwamba amepona,
Ndio.
alirudi huko
Ndio.
akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
Ndio.
Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria.
Akaanguka kifudifudi. Ndio. Akashukuru. Na alikuwa Msamaria. Amen.
Amen.
Tukamatie Zaburi 118:13 yake. Na kwa kumkaribisha Apostle Dr. Nunda Kaide, hata kwa tuko la simama na nasalimia mkutano. Karibu mzee. Ni baba ambaye ana kanisa ambao wanaita Dimawa Ministries, pia na ni yeye ndiye ambaye mwanzilishi wa kampuni ambao wanaita Nunda Business Square. Bwana Yesu asifiwe sana na mheshimu sana. Nashukuru mzee kwa kukuya kwako. Sitakosa pia kusema asante kwa director wangu ambaye amenisupport juu sikumulipa hata difra oro ili kwamba atoke akuye aende pahali banesabianjo milioni. Young director John Vish ni director wangu. Mungu akubariki sana. Kama kwa kazi yako pia unaweza support kazi ya Mungu, Mungu akubariki. Ndio directeur general wa media ya kampuni ambao wanaita MMC. Ukikuwa na mandoa umuone, ukikuwa na maklipe official umuone, anafanya vizuri katika media industry. Asante. Na nyi wote ambao mlikuya, sitakosa kuwashukuru. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana kwa kukia tukuza Mungu. Zaidi Siloe tunawashukuru kuona mnaheshimia invitation yetu tuliwaita na mnakuya. Mungu awabariki. Ndio tuko katika ibada ya sifa na maabudu, Thanksgiving ama action de Grace. Kwa wale ambao wapata maenvelope wataona tu asha hapo na sifa zinakuwa zinamrudilia Mungu. Haleluya. Tuongelee shukrani kidogo. Shukrani ni nini? Shukrani ni alama ya kuonesha ya kwamba ulisaidika ama ulitosheka na kitu fulani. Shukrani, merci, ni alama ambayo mtu anaoneshaka kuonesha mwingine ya kwamba nilisaidika na vile ulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sheba porondo tu tunakuwa na probleme, tushakuwa na shukrani Yeko mkote negatif. Mtu anakufanyia vibaya, unamwambia nashukuru sana kwa yenye ulifanya. Me haiko njo meaning, haiko njo maana ya shukrani ile. Shukrani inasemekaka wakati mtu alikufanyia mazuri ama mtu alikuonesha njia fulani, hata kama inaweza kuwa ngumu, lakini inahakikisha ile njia inakubeba kwa pahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unakutaka kuna vingine wazazi wetu walikuwa wanatupitisha mosa tulikuwa wadogo, lakini tulikuwa tunaona kama vile wanatutesa. Leo tunaanza washukuru kwa sababu vilikuwa vinaonekana ni vya vigumu, lakini leo vimetusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shukrani ni alama ya kuonesha nimetosheka ama nimesaidika na jambo ambalo ulifanya. Haleluya. Sasa kwa Siloe tuliona ni vizuri na sisi tukamate hii teme, kwa sababu tulisaidika na Mungu. Tuliona Mungu ametusaidia, tuliona Mungu ametupitisha katika njia hata kama zilikuwa za magumu, lakini mwisho yake ilikuwa bora. Bwana Yesu asifiwe. Pia hatutakosa kumshukuru Mungu kwa Siloe, kwa sababu tukiangalia kuna wale ambao tulianza nao safari ya mwanzo ya mwaka, lakini saizi wako wazima. Ndio maana tukasema hii siku ya leo tutaikamata juu tu ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu akikufanyia ya mubao mshukuru, utamshukuru kwa nini? Ile ni langage ya kiporo yenye ndakuwa na desavantage, ndakuwa niko na desavantage hapo. Mtu akikufanyia vibaya, mwambie ndugu yangu ulinifanyia vibaya, juu ili kwamba mpate nafasi ya kutengeneza muendeleze safari. Mebaporo ndio biko na caractère ya mtu alikufanyia vibaya, washakamata ama wanashindwa linganisha hekima na uchimbi. Mtu anakufanyia vibaya, unamwambia tu asante. Asante ya nini wakati unanifanyia vibaya, unanilumiza? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa shukrani inakuyaka sie seulement mtu alikusaidia, na inakuyaka sie seulement, ingawaje mtu anaweza kuwa alikutia mu challenge, lakini ile challenge imekusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio pale mahali kwa tunasoma Injili ya Yesu Kristo, mwandishi ni Luka. Tunaona watu wa 10 ambao habari za shukrani zinasemeka kwa ajili yao. Wale watu wa 10, sitakuchosha zaidi leo, sitakuchosha zaidi na kwa tu mfupi ili kwamba nikupeleke kwa tuko nenda. Wale watu wa 10, Biblia inasema ya kwamba walikuwa wenye ukoma. Oro ukoma ni ugonjwa. Mimi na wewe tukianalize ukoma ni nini? Ni ugonjwa ambayo haikukuwa na tiba, ugonjwa ambayo haikukuwaka na uponyaji, donc haikukuwa habakukuwa na igeriri. Ukoma, bakisema mtu anagonjwa ukoma, manake anagonjwa ugonjwa yenye haiwezi pata dawa. Bwana Yesu asifiwe. Kama leo tunaweza sema ukoma ilikuwaka sa vile sida. Biblia inasema ya kwamba pale kwa tunasoma ni habari za watu wa 10 ama wenye ukoma wa 10 ambao walikuwa waliko natembea bakakutanana na mtu ambaye wanamuita Yesu Kristo katika njia. Utaelewa ya kwamba maisha ni safari, na katika safari ya kila mwanadamu, muparkuru ya kila mwanadamu anakutananaka na majambo fulani fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba wale wakoma 10 walikutanana na Yesu. Sasa nikajiuliza hivi, jua nini kwa ile muda tu bakoma njoo iliweza permettre wakutanane na Yesu? Nitakujibia hivi nikwambia ya kwamba kwa kila wakati kuna majira yake. Biblia inasema Yesu alikuwa njo iko natembea. Yesu hakukuwaka iko fasi moja. Biblia inasema Yesu alikuwa toka muji Yeriko anaenda Yerusalemu, njo kwa kitenda kutanana na wakoma. Wakoma wakukuana jo kama Yesu iko munjia. Ndio maana natakwambia hivi ya kwamba haijalishi wewe unasaliaka wapi, haujalishi wewe kanisa yako ni wapi, lakini attention, Yesu sana ataka kujibia, hakuwa besoin localisation natoka wapi ama uko wapi. Yesu anaweza kukuta munjia na anafanya vya anafanya juu ya ndio Yesu. Haijalishi huko wa kusiloe, haijalishi leo tulikia shukuru, hatukukia juu ya deliverance. Mais juu ni Yesu anaweza fanya, atafanya juu akutanane tu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakoma hawakuwa na rendezvous na Yesu, lakini wanakutana na Yesu. Biblia inasema walikuwa wa 10, lakini miongoni mwa wale wa 10 hawakupata kumzogelea Yesu. Kuna wengine viwango ya maisha ambayo mwanadamu anafikiaka na gonjwa ukoma. Na acha nikwambie, ya kwanza walikuwa wanafanya mtu wa ukoma wanamtenga, ambia mwenzako wanamtenga. Ndio ilikuwa ya kwanza ile. Ya pili, hata umkute munjia Hakuna kumzogelea. Pia nimekuwa ngine maisha yanatuma bana kutenga. Kwa ngine maisha unaweza pitia yanatuma bata kuzogelea. Lakini niko hata kutangazia hivi, haijalishi ulipitia kwa ile maisha katika 2024, lakini 2025 hii utakutana nalo na Yesu hapa kunjia. Hata kama balikutenga mu 2024, aseme juu hauko, haufai, unaukoma, wewe hauenei. Inawezekana leo ukutanane na Yesu hapa avant kuingia mu 2025. Kama kuna mtu ambaye anaamini ile atapiga tu makofi yake. Haijalishi njala ilikupiga mu 2024, lakini juu tunatangia mu 2025 tuko munjia. Inawezekana mwa hii njia leo tena ukutanane na Yesu na ile njala ikauke mwako. Kama kuna mtu ambaye anaamini atapiga tu makofi juu ya Yesu. Biblia inasema kwamba hawa jamaa wakawatenga, balikuwa nafasi yao kwenye balikuwa naishi. Bakoma balikuwa nafasi yao kwa walikuwa bakia mungini. Bazotengea siku gani mwekiria watu waliko na pesa na wakuwa na pesa. Ile no ni ukoma. Uko grand frère mufamie me hawezi kusikia. Petit frère nyo anaanza kamata ma decision. Ile nao ni ukoma. Kuna maina mingi za ukoma. Koma mie njo grand meka petit ya ongea murenyo hataleta solution ya famille. Esprit ya kutengewa. Biblia inasema kwamba ukiona tu mwenye ukoma hata kumupita ako pembeni na usimupita. Acha nifunue ingine kitu pale. Biblia inasema kwamba hivi ukimupita tako pembeni deja unakuwa impure. Ukipita hata kwenye ukoma pembeni unakuwa impure. Kuko zingine maisha zenye zinaweza tufanya ba impure. Unaenda fa kwa ule nini hata kusaidia nini? Iko na nini? Lakini haijalishi demi ile ni 2024, 2025 Yesu atakutanana na wewe. Tuko munjia saizi. Yesu iko natoka kwenye iko natoka, atapita hapa kuSiloe, akutanane na wewe, aongee na ile ukoma yako. Inawezekana. Yes, inawezekana. Biblia inasema walikuwa wakumi. Ambia mwenzako walikuwa wakumi, wakashindwa zogelea Yesu, bakajikuta abaenei batamuchafula, lakini bakalalamikia basi kwa mbali, mwana wa Daudi uturehemu basi. Nataka mtu mmoja, hata kama unaweza kuwa ulipitia kwa shida, hata kama unaweza kuwa ulipitia magumu 2024, mais leo juu Yesu utakutana naye hapo. Usikose sema akurehemu, usikose sema akurehemu. Haijalishi maisha ulipitia mo 2024, lakini hapa Yesu iko kwa njia, iko na kuchunga tu useme mwana wa Daudi ufe nini, unirehemu. Haijalishi shida ambazo ulizipitia 2024, lakini hapa iko munjia, iko na chunga tu useme mwana wa Daudi unirehemu. Biblia inasema wakashinda mzogelea. Abi kwanza leo vilianza depuis zamani. Ndio makanisa zetu uko nazo na zetu kwa mwezi ka una franga baba tumisha hawezi kuzogelea. Baba kuzogelea noko na ukoma. Krize ni ukoma. Bana nzombea tu wenye biko na pesa. Kama una makuta bata kombe. Napenda Yesu sana joli kianjo kwa wale wanafukuziwa, wale wenye wanakataliwaka. Yesu akujalishi washa wafukuza mwingine. Mimi akaona biko najifutika, me chose ilinifurahisha sana. Watu wakajua Yesu hatustahili kufikia Yesu. Lakini ingawaje hatustahili kufikia Yesu, hatutanyamaza kimya. Usikuwe na nyamaza kimya ingawaje ulifanya jana. Mimi sikutume unashusha evre de la croix. Hapana. Kazi ya msalaba ikingali na nguvu na inaweza kusamea na kukuosha na unafanyika tena upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unataka uingie mu 2025 na ma culpabilité zolifanya nazo mu 2024. Watumishi wa Mungu wako hapa watafute, malizana na vile, ingia bien. Haleluya. Biblia inasema walikuwa wakumi na wale wakumi wakaomba rehema. Yesu hakusita akasema mumerehemika. Haleluya. Mumerehemika. Juu njo Yesu. Yesu akusabia aseme aseni bakoma. Yesu akusabia aseme ashabafukuza mumuji. Yesu akusabia asema jamaa zao zishabakatala. Bale ndio wa Yesu anakuwa nao bezwe. Bajamee shakatala, babashafukuza mumuji, babashasema njoo wa mwisho. Wenye walisema mara 2024 maraka litakufa. Bale ndio Yesu iko nao bezwe. Kama kuna mtu wa vile Yesu akutanane napa kwa hii muji. Yesu ya kuangalia sema watu walisema, watu walikatalaka. Ukisalimia ukomo na chafuka. Haleluya. Oh, ukisalimia ukomo na chafuka. Oro yeye njo mai ya kutakasa le vrai sacrifice ya kutakasa. Sasa il faut tu abasalimie. Kama Yesu ni vrai sacrifice ya kutakata, inabidi hata jali na ile maukoma yao. Biblia inasema l'or et l'argent l'appartient. Cela veut dire kama tuna ukoma umasikini inabidi tu atusemeshe. Leo hii atusalimie leo ukoma zote ziishe. Biblia inasema kwamba aseme yeye anatunzaka pasipo hata kudunga shindano kama yeye ni wa vile. Amanake atakutana nasi hata na magonjwa yetu leo katika maibada hii. Haleluya. Biblia inasema kwamba wakamsalimia. Haikuishia hapa. Pale njo kwa temetu iko leo. Ya. Pale njo sasa kwa temenekana.